Mpendwa mtazamaji, leo tarehe 21 ya mwezi wa 9 kanisa linafanya sikukuu ya Mtume Mathayo, na tafakari yetu tunaipata katika Injili ya Mathayo sura ya 9 aya ya 9 hadi ya 13. Huyu Mtume Mathayo kabla ya kuongoka kwake aliitwa Levi, na katika taratibu za dini ile ya Kiyahudi, hasa katika Agano la Kale, kabila la Walawi lilikuwa limeandaliwa maalum kwa kazi ya wale wote ambao ni Walawi waweze kuwa ni wahudumu katika patakatifu pa patakatifu katika hekalu la Bwana. Hivyo hawakuwa na urithi wowote ule duniani. Kazi yao ilikuwa ni kuhudumu katika hekalu na Mungu ndiye aliyekuwa urithi wao. Huyu Mathayo ambaye aliitwa Lawi, yeye alikuwa ametoka katika kabila la Walawi ambao kazi yao ni wahudumu wa patakatifu patakatifu. Akaacha kazi yake ya kuwa mhudumu hekaluni, akaenda kusoma, akisomea uhasibu, na baadaye akaingia kufanya kazi katika serikali ya Kirumi, kazi ya kutoza ushuru. Akawa ni mfanyakazi katika mambo ya kodi. Kazi hii ilimpatia pesa nyingi, na kazi hii pia ilimfanya aweze kuchukiwa au asipokelewe vizuri na asiwe na mtazamo mzuri kwa kabila lake ambalo walikuwa ni Wayahudi. Walimtazama kama ni msaliti anayeungana na wakoloni kuweza kuwanyanyasa wale Wayahudi wenzao. Kwa lugha nyingine, waweza kuacha wito wako ambao Mungu alikuwa amekuitia na kusudi la Mwenyezi Mungu ambalo ulikuwa umekuja nalo hapa duniani, ukaungana na mifumo mbalimbali ya kiserikali, ukaanza kuwatesa watu wako, ukaanza kuwatesa ndugu zako, ukawa ni mwiba kwa ndugu zako. Lawi ambaye ni Mathayo alikuwa ni mwiba kwa taifa lake. Yesu katika pitapita yake alipokuwa maeneo ya ziwa Galilaya, na wataalamu wengine wanasema ilikuwa ni maeneo ya Kapernaum, alimkuta akifanya kazi hizo mezani, na alimtazama kwa muda na akamwambia neno moja tu, nifuate. Ukitambua kwamba huyu mtu alikuwa amebeba kusudi la Mungu ndani mwake, aliposikia ile sauti ya Yesu, nifuate, aliacha vyote akamfuata. Na alipokuwa anamfuata alimwomba Yesu akisema, nakuomba nifanye sherehe na wale wenzangu wote ambao tulikuwa tukifanya nao hizi kazi za kutoza kodi. Yesu akakubali, na akaalikwa Yesu kwenye ile sherehe ya kuweza kuagana na wale rafiki zake. Akiwa ndani ya sherehe hiyo, huko nje lilikuwepo kundi moja baya sana, maadui wa Yesu, kundi la Mafarisayo. Wakaanza kuwauliza wale wafuasi wake wakisema, inakuwaje mwalimu wenu amekaa na kula na hao wenye dhambi? Wakaishia katika swala zima la manunguniko. Yesu akasikia juu ya manunguniko yao, akawaambia, wanaomhitaji daktari ni wale walio wagonjwa na si wenye afya. Sikuja kuwaita wema, bali wenye dhambi. Mathayo akamfuata Yesu, ila hakuacha kalamu aliyokuwa akitumia. Hiyo kalamu ikamsaidia baadaye kuja kuandika Injili ya Mathayo, ndio ambayo tunayoisoma hii. Baada ya kifo cha Yesu na kupaa mbinguni, aliondoka akaenda kuhubiri Injili katika maeneo ya Ethiopia na akafia huko. Tunajifunza kitu kwamba katika nafasi yote ambayo umekuwa nayo, fanya kitu kwa ajili ya Kristo. Utapata heshima kubwa sana katika ufalme wa mbinguni. Akubariki na kulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.